Constitution of Kenya 2010 marked the beginning of a new chapter in Kenya's efforts to address inequalities. The Commission on Revenue Allocation, CRA, is set up under Article 215 as an independent commission. One of its mandate is to determine, publish, and regularly review a policy in which it sets out the criteria by which to identify marginalized areas for purposes of sharing revenues from the Equalization Fund. Access to electricity is a key indicator of improved living standards of communities. In most marginalized areas, homes, schools, health facilities, and businesses are not connected to electricity. The lack of connectivity continues to affect the day-to-day lives of these people.
Wakati wa ukame watu wana scramble kwa wakitafuta maji kwa hapo kwa hiyo borehole. Na hiyo borehole haifanyi sana kwa sababu inatumia solar. Haina nguvu sana, inatoa tu maji kidogo. Sasa watu wanang'ang'ania maji mpaka ikifika usiku inaweza kuwa watu wachache wamepata maji, wengine hawajapata maji. Hata watu wengi walikufa kwa sababu ya kiu.
Tunasikia watu wanaenda last mile. I want to say here specifically Siana Ward, it is not connected. Tunataka hata kusema tukipata tuko first mile.
Hatujaona hata post ya stima peke yake. Watu tunasikia stima kule Lodwar. Sisi tukifika Lodwar ndio tunaona stima, lakini hapa kwetu hakuna stima. Shule ambazo ziko hapa wanatumia solar.
Tuko na shida pia upande wa stima. Sana sana watu wana hizo mashule pia wanatumia masola, lakini unakuta kama betri zimeisha nguvu.
The government continues to work towards increasing electricity connection to homes and schools, but there is still a gap to be filled. While developing the second policy identifying marginalized areas, the Commission analyzed information related to access to electricity and also conducted visits to marginalized areas. The Commission established that there were very few homes, health facilities and schools in marginalized areas connected to electricity.
Kweli hatujui mambo ya stima mahali, tunasikia sikia tu kwa mahali popote. Kwa hivyo tunapendekeza hiyo stima itokezee njia ya Pong'ong tu Chepkopegh mpaka iingie Rukei.
Watu wakiongea juu ya kitu inaitwa stima huko, hiyo kitu hatujui, hatujaona, hatujawahi sikia.
Stima, lakini sijui stima ni nini. Nursery. Sasa sijui ingine.
Electricity inapita tu hapa, inaingia Parpelo High School, inawaka, lakini hawajajoin to locals huko.
Ili sisi tuweze kuwa na laini ya stima, labda tuvuke ng'ambo Nakuru County ama tuje sehemu hii. Hayo yametuletea shida sasa kwa mambo ya mashule. Tumepewa hivi majuzi laptops na serikali. Hizo laptops sasa are not in use kwa sababu hakuna power.
Upande wa kucharge simu tunapeleka kwa wale watu wenye wako na sola, wanatuchajia, lakini pia unalipa. Ukipeleka simu unalipa shilingi 30 ndio upate kuchajiwa.
It was noted that the healthcare sector is adversely affected by lack of electricity connectivity, as some of the critical machines need power to function, without which the sick have to seek medical care elsewhere.
We don't offer lab services due to lack of electricity. So if the government help us to get electricity quickly, we can start services, lab services, because that's a very big gap that we have in this facility.
Lack of connectivity also affects businesses, as business transactions cannot continue at night. In extreme cases, firewood and other sources of lighting like lanterns, which are not safe and can affect children's health due to their fumes emitted, are used to light up homes to enable children study.
Niletewe stima hapa alafu nisome usiku. Juu tunataka kulala boarding na hatuna stima.
Tulipata ile inaitwa solar, hiyo ndio tulipewa.
Sababu ya laptops ambayo zililetwa, lakini tunaona hiyo umeme ama hiyo power inatoa hiyo solar haiwezi hata kuamsha hizo laptops zililetwa.
Low electricity connectivity can be attributed to sparse populations and low affordability of potential users. Further, the socio-economic profiles and lifestyles where most are pastoralists and migrate in search of pasture makes it difficult to connect to them.
Stima hakuna, sidhani kama hata itafika. Sioni, sioni. Mi siwezi sema kitu hapo kwa sababu ni kitu ambayo najua hiyo ni kama history.
Hakuna stima. Tumejaribu kununua ile inaitwa M-Kopa, ile inaitwa Tea-Light, na hiyo sasa unajua sasa sio watu wote wanaweza kumudu hiyo.
Access to electricity is a basic indicator of development, potentially contributing to income generation, improved educational and health outcomes, as well as gender equalization, as women from marginalized areas spend much time in search of alternative energy. The energy sector has the potential to become the driving force behind economic development in marginalized areas. In the second policy, Identify Marginalized Areas, the Commission recommends that since provision of electricity requires huge capital outlays beyond funds in the Equalization Fund, national and county governments should prioritize funding these sectors from the equitable shares of their revenue.